Kwa nini nilifurahi? Kwa sababu Paulo Makonda tunajua kwamba ni mtu jasiri, ni mtu ambaye ana nguvu, ni mtu ambaye anasimamia kitu anachokiamini. Na ndio maana hata Watanzania wengi kwa ujumla walifurahishwa sana na uteuzi wa Paulo Makonda na ujio wa Paulo Makonda kuteuliwa katika nafasi ya msemaji wa chama. Na kweli kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu Makonda ana rekodi kubwa wakati yuko mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakati yuko mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Paulo Makonda ni mambo makubwa mengi ambayo yaliwagusa wananchi moja kwa moja. Kwa mfano, aliwagusa watu wa mama ntilie, watu wa machinga, watu wa bodaboda, watu wa masikini ambao walinyang'anywa ardhi zao katika jiji la Dar es Salaam. Aliwasaidia kwa kiasi kikubwa sana Paulo Makonda. Kwa hiyo ina maana kwamba uthubutu alio nao ni viongozi wachache ambao kwa kweli kabisa kwa dhati ya moyo wangu na kwa watu wengi walifurahishwa na ujio wa Makonda, wakijua kwamba sasa matatizo ya wananchi ambayo yanawagusa moja kwa moja yamepata mtu ambaye atawasemea kwa kina kabisa. Tunakumbuka kuna meli Paulo Makonda kama mkuu wa mkoa alileta mpaka meli ya kutibu wagonjwa katika jiji la Dar es Salaam bure. Hili ni jambo ambalo ni wachache sana, viongozi wachache ambao wanaweza wakafanya mambo kama haya. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kutiwa moyo, lazima tumtie moyo Paulo Makonda kwenye vitu hivyo. Na ujasiri wake na uthubutu wake alienda mbali zaidi mpaka akatengeneza nafikiri mna kumbukumbu. Waandishi habari msije kuwa ni watu ambao wa kusahau mambo matukio makubwa haya. Alitengeneza mekanizmu ya kufufua magari ya polisi katika jiji la Dar es Salaam. Nafikiri mnakumbuka. Yakatengenezwa yale magari. Wananchi wale wa polisi wale wakapata magari ambayo yalikuwa yameshatelekezwa. Hadi leo yakatengenezwa na polisi wanatumia yale magari. Huo ni ubunifu wa kiongozi. Kwa hiyo mambo anatakiwa aungwe mkono. Lakini vile vile alithubutu mpaka kuwataja watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya katika jiji la Dar es Salaam. Na mnakumbuka sokomoko lililokuwepo katika mji wa Dar es Salaam. Kabla ya hapo maana yake kulikuwa na viongozi lakini walikuwa hawashughulikii hayo mambo. Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye kipindi hicho Paulo Makonda alilishughulikia hili, akaenda mbali kuwataja mpaka viongozi wakubwa ambao walikuwa wanajihusisha, wanaotuhumiwa kujihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Aliwataja viongozi mbali mbali na wengine kabisa ambao ni wasanii na watu maarufu katika nchi hii. Huu ni ujasiri wa kiwango cha juu sana kiasi kwamba huwezi ukapuuza nguvu ya Paulo Makonda kwa namna moja au nyingine kabisa. Yani wala hilo wala sio jambo ambalo ni la kubeza na kulichukulia tu kwamba hili ni jambo la kawaida tu. Sio jambo la kawaida, kwa sababu kuna watu wanatumia fursa kama hiyo. Maana yake aliriski maisha. Unapowataja watu wafanyabiashara wa dawa za kulevya, unariski maisha yako. Alikuwa yuko lazima kuriski maisha yake kwa ajili ya kulinda haki ya raia wa Tanzania. Lakini hili jambo kuna wengine hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wanaligeuza hilo jambo kama ni fursa kwao kujipatia fedha. Haya maswala yanatakiwa yaungwe mkono na yanatakiwa yapongezwe kwa kiasi kikubwa sana kwa huyu Paulo Makonda. Lakini ukiacha hayo mambo mazuri ambayo kwa kweli kwa hisia kubwa za Watanzania walipokea kwa unyenyekevu mkubwa kusikiliza kero za watu na vitu kama hivyo, lakini nilitegemea katika ziara yake yapo mambo ambayo kwa namna yoyote kabisa alipaswa ayazungumze ambayo ni maslahi mapana ya wananchi na sio ya mtu mmoja mmoja. Ni ukweli. Ni ukweli kabisa. Matatizo makubwa yanayowakabili wananchi kwa sasa, ambapo sehemu kubwa ya viongozi wanapofika kwenye ziara zao mikoani wanatumia muda mwingi kumsifia rais. Viongozi wa chama na serikali wanamsifia rais, iwe wabunge wanamsifia rais sana tu kwa kiasi kikubwa, badala ya kusema matatizo makubwa yanayowahusu wananchi. Lakini cha kushangaza sasa, ndugu Paulo Makonda naye ametumbukia kwenye mkumbo huo wa kuacha kusema matatizo makubwa yanayowasibu wananchi na kukimbilia kwenye vitu vidogo vidogo. Hasemi mambo makubwa ya kinchi. Yapo mambo mengi tu katika mfano kama ugumu wa maisha wa Tanzania, usimamizi mbaya wa fedha za umma, ambapo Watanzania wengi wanalia kila leo, wanalaumu serikali, wanalaumu chama. Na ndio maana unaweza ukafika pahala watu wanaona kwamba yani bora kutokuwa hata mwanasiasa.
Kwa sababu wanaona wanasiasa wote ni walaghai, wote ni waongo, jambo ambalo ni hatari. Tukiliruhusu jambo kama hili ni jambo la ovyo sana. Lakini yapo mambo, nitatoa mambo kama 9 ambayo nilitegemea ziara ya Paulo Makonda alitakiwa ayaseme na yazungumze kwa kina sana. Mfano, mkataba wa bandari. Ndugu wanahabari, swala la mkataba wa bandari limepigiwa kelele na wananchi na wataalamu mbalimbali wa sheria. Tumewekeza pale bandari ya Dar es Salaam, tumewekeza zaidi ya trilioni 1, zilitengwa zaidi ya trilioni 1, zilikopa mkopo hizi ni fedha za Watanzania maskini hawa, zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya kuwekeza pale bandari. Hapo tulikuwa hatuna sehemu ya kuwekea kuhifadhia eneo la kuhifadhia magari, likatengenezwa eneo square mita 72,000 lenye uwezo wa kupokea magari 6,000 kwa pamoja. John Pombe Magufuli huyu msimtumie vibaya, kwa sababu huyu alilinda rasilimali za nchi, akaenda mbali zaidi mpaka akatunga sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi. Watu wanauza bandari, ambapo Mheshimiwa Rais Magufuli wakati hayati John Pombe Magufuli alizungumza kabisa kwamba ni kichaa peke yake ambaye anaweza akaruhusu mikataba ya kitapeli na kinyonyaji kama hii, na watu walipiga makofi kuashiria kwamba wanamuunga mkono. Lakini je, kama leo mkataba wa DP World huu, hawa waliosaini mkataba huu tuwaiteje? Tuwaiteje wa Tanzania? Haya ndio masuala ambayo yalitakiwa yazungumzwe kwa upana wake sana. Mfano mwingine, ufisadi, ripoti ya CAG. Mnakumbuka, nimesoma kabisa ripoti ya CAG. Nimesikiliza taarifa za kamati za kudumu ya Bunge, PAC na LAC. Michango ya wabunge kwa kweli nakiri kuwa baadhi ya wabunge walijitahidi kuzungumza kwa sauti kubwa wakimaanisha kuwa wameumizwa na ufisadi mkubwa katika ripoti ya CAG, na wengine walienda mbali zaidi na kupendekeza baraza la mawaziri livunjwe. Nafikiri huyu alikuwa ni mbunge anaitwa Mheshimiwa Philip Mdugo, mbunge wa Songwe, CCM huyu. Alisema wengine wakasema wakisema yani mafisadi wale yani wakaanza kukusanya sahihi ya kwanza kukusanya sahihi wabunge wakafikia zaidi ya 200 wanaunga mkono kwamba kutungwa sheria ya kunyonga mafisadi. Mheshimiwa Nicodemus Maganga, mbunge wa Mbogwe, Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, CCM. Lakini wengine waliwataja kwa majina baadhi ya viongozi wakuu na wakuu wa mashirika ya umma waliohusika na wizi na ufisadi wa mali za umma wakamatwe na washtakiwe kwa makosa ya kuhujumu uchumi.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.